Katika vita vya Bani al-Mustaliq, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amwita kijana wa Abdullah ibn Ubay bin Salul, na kijana mwenyewe jina lake vile vile alikuwa anaitwa Abdullah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia, ya Abdullah, wasikia maneno anayosema baba yako? Kijana amwambia, wa madha qala ya Rasulullah, anasema nini babangu? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia, babako asema kwamba wakati tutakapomaliza vita na kurudi katika mji wa Madina, basi wale manyenye wa Madina na wale wakubwa na wenye nguvu watawatoa watu ambao kwamba ni wanyonge, watawatoa watu ambao kwamba ni wadhalilifu, watawatoa Madina. Kijana amwambia, ya Rasulullah, wallahi innahu laqad sadaq, babangu amesema ukweli, walakinahu al-adhal wa anta al-a'azzu ya Rasulullah, isipokuwa yeye babangu ndiye mdhalilifu na yeye ndiye mnyonge, wewe ndiye mshindi ya Rasulullah, na wewe ndiye mwenye nguvu. Vita vikaendelea. Wakati watu wanarudi katika mji wa Madina, kijana akasema kwamba wallahi lau inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumridhisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba mimi nichukue kichwa cha babangu nimekikata kumpelekea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lau jambo hili lamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi faaltu dhalik, ningefanya jambo kama hilo. Ilifika wakati kwamba sasa watu wanakuja wanarudi zao Madina. Kijana akasimama katika bawabatul Madina, katika mlango wa Almadinatul Munawwara, katika geti, manake mahali ya kuingilia. Kijana akasimama pale, ikawa watu wanaingia, watu wanakuja. Babake alipofika mlangoni kutaka kuingia katika mji wa Almadina, amwambia qif mahallak, simama mahali yako, wallahi la yawika dhilluhu wala ta'wi, kivuli cha Madina hakitokufinika wewe, wala wewe kivuli chako babangu hakitofinika mji wa Madina. Ishara ya kwamba babake hatoingia Madina kwa maneno aliyoyasema ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amemwambia kijana. Kijana yakamkasirisha maneno kama yale na kumuudhi. Lakini kijana imani aliyokuwa nayo ilikuwa kwake yeye imani ni ya hali ya juu, na Mtume alayhi salatu wassalam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye wako namba 1 kuliko hata babake ambao kwamba hana imani. Kijana amwambia babake, hutoingia Madina kabisa, wala kivuli cha Madina hakitokufinika wewe, wala wewe kivuli chako babangu hakitofinika mji wa Madina. Ikawa pale kumeingia zogo na kumeingia fujo, watu ikawa ni fujo pale, huziwiwa kijana, aambiwa kijana, basi mwache mzee aingie mjini. Asema wallahi law lam ya'dhan li Rasulullah alayhi salatu wassalam lan yadkhulha, lau Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hatonipa idhni na hatoniamrisha kwamba babangu aingie katika mji wa Madina, hatoiona Madina wala hatoingia. Ndio pale baadhi ya watu wakatoka wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, masahaba wakaenda kumzungumzisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleta amri kwamba kijana amwache babake aingie mjini. Kijana alipoambiwa kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameamrisha umwache babako, akasema lau hii ni amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi babangu naingia Madina, lakini lau si amri ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hatoingia. Hapa twapata al-istislam na twapata al-inqiyad na kumtii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na mahaba ya maswahaba na kujisalimisha wao katika Uislamu na kujisalimisha mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko hata nafsi zao na kuliko hata baba zao. Kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hatuamini mmoja wenu mpaka mimi niwe napendekeza zaidi kwake yeye kuliko hata nafsi yake, kuliko hata wazazi wake. Na hili lilifanyika kwa kijana kama huyu, akawa anampenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kushinda hata baba yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.